Kama kawaida, Watanzania na harakati zetu zinaendelea, au sio? Hii ni Tanzania Adventure. Tutapata kuona mazingira tofauti tofauti, sehemu amazing za Kitanzania zilizopo, sehemu ndogo ndogo za hapa na pale, miinuko, mabonde, manini, ndo kama hivyo. Tushazunguka sehemu nyingi sana. Leo tuko sehemu moja inaitwa Kisanga. Kuna mlima mmoja amazing sana, nadhani wote mnauona. Sasa hivi sasa ndo tunataka tutoke hapa juu maeneo ya Kola, tunashuka tunaelekea hiyo sehemu inaitwa Kisanga. Kwa hiyo tunashusha mlima afu tunaupandisha. Tanzania Adventure, harakati za mtu mweusi zinaendelea. Tutakuonyesha machimbo, watu wanavyokomaa, watu wanavyopiga kazi, watu wanavyohustle. No. Fresh yani amazing. Sio kila siku kulialia oh, mara pale sijui nini. Maeneo yapo, mje mfanye uwekezaji. Mnataka tukuleta ubisho, usistadu, mnataka tukula bata, mjitumi, mnachagua kazi. Jitumeni muwe wajasiriamali, mpige kazi. Acheni mambo yenu bana. Tanzania Adventure itakuelewesha, itakufundisha, itakuonyesha sehemu mbalimbali ambazo wewe kama mtu umesoma, ukapata degree yako, ukapata masters yako, ukapata diploma yako, ukapata elimu yoyote ile ambayo inaweza ikakusababishia ukajiongeza. Usitegemee kuajiriwa tu, au sio? Jitume, angalia huku na huko, tembea, ona mazingira tofauti, au sio bana? Tuache mambo ya kibisho, tuache mambo ya kisista du, tufikirie tunajikamua vipi na kuifanya nchi yetu ikazidi kuendelea mbele zaidi. Sio kila siku kulalamika, oh sijui mnataka sijui serikali ifanyaje, ikufanyie nini, kufanyaje. Ushatengenezewa amani, ushatengenezewa kila kitu, kila njia umeshatengenezewa. Imebaki wewe tu kutumia akili yako uliyosoma. Jitahidini wanaume kwa wanawake, au sio? Tusiishie hapa. Hii ndio Tanzania Adventure. Tutakutana na amazing place kama hivi. Tunashuka tu hapa, tupo kwenye kitu kikubwa sana, ni pikipiki iko hapa, yani inashuka kama hivi mdogo mdogo, silencer haina noma. Mazingira watu wanaishi kama hivyo. Cheki mabonde kama haya nini, amazing, hujawahi kuyaona. Cheki kama pale wametulia, haina shida. Watu makini wa pikipiki wanashuka nayo mdogo mdogo kama hivi.
Huu ni korongo, ukiingia unavaa
Tumetoka kule kama unapopaona kule kuna gari inashuka taratibu, au nao ni wanaharakati, watu wanapiga mzigo, watu hawalali, watu wanakomaa kimaisha. Umeona jamaa anavyoshusha kule, dereva mmoja makini sana, anashuka taratibu, anashuka taratibu, afu atapanda mlima taratibu, au sio? Sisi tunaendelea na safari, atatukuta mbele kwa mbele. Tushaupanda taratibu, tunazidi kusonga mbele. Tanzania Adventure hatari sana. Ya cheki ni miti, uoto mzuri sana kipindi hichi cha masika, mimea imeota vizuri, kila kiumbe kinafurahi na dunia. Nchi ya Tanzania jinsi ilivyokaa vizuri. Naomba utege sikio uwasikie hao vyura jinsi wanavyoenjoy mazingira sasa hivi. Ni neema zote za Mwenyezi Mungu ambaye ameijalia nchi yetu. Kuna wengine hawana hata chembe ya jani, lakini Tanzania ndo kama hivyo. Hichi kijiji kama tunavyofahamu, Kisarawe ni sehemu ambayo inaongoza sana kwa ulimaji wa miogo. Hayo msifikiri ni majani ya porini, hiyo ni miogo ilivyostawi. Sawa? Ehe, tunazidi kusonga mbele. Huku ni uoto wa asili kama unavyoonekana.
J Dollars Beats.